Mwende mwambie President Ruto kwamba Natembeya hajamkataza kuja Trans Nzoia. Na sio lazima afanye maendeleo ndio akuje Trans Nzoia. Anaweza kuja tuambie kwamba ametenga kitu ama namna gani?
Eh bana.
Sisi hatuwezi kataa.
Mnanitumia vibaya.
Kura ya Western is not available kuja kuchezewa. Wakati Ruto anaongoza Wakalenjin,
Matiang'i huko Kisii,
Rigathi anaongoza Wakikuyu kule mlimani,
Duale huko North Eastern,
Kalonzo Musyoka anaongoza kule Ukambani, Na sija ni Oburu anaongoza huko.
Babu Owino huko Nyanza.
Hiyo ni uongo.
Saa hizi wamegawana na Babu.
Hapa pia sisi tuko na msemaji wetu ama namna gani?
Yes, Natembeya.
Mimi naenda wapi?
Nyumbani.
Nimekuona.
Umeniona so?
Anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Tuma, kwani we ni nani?
Mimi kama kiongozi wenu.
No, kiongozi wa nani?
We will not allow you. Na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Tuma, si utume mjinga, tuma mjinga wewe.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you.
Ndugu Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. We must support each other.
Kwani watu wa Western mmeamua aje? Hizi ni gani mnafanyia Weta?
God have mercy upon us.
Wallahi hii sasa useneta hapati tena.
Siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta.
Sasa unaendea kiti gani?
Mimi naenda wapi?
Nyumbani.
Nimekuona.
Umeniona so?
Anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Tuma, kwani we ni nani?
Mimi kama kiongozi wenu.
No, kiongozi wa nani?
We will not allow you.
Wewe tuma hao polisi wakuje.
Na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Tuma, si utume mjinga, tuma mjinga wewe.
Si akuja mwenyewe hata. Ala.
Conduct yourself.
Conduct myself how? Si watu wamekukataa. Wewe unafaa kwenda home. Na hata hebu sema kitu.
Sisi tumesema wakati huu kura ya Western is not available kuja kuchezewa. Wakati Ruto anaongoza Wakalenjin,
Matiang'i huko Kisii,
Rigathi anaongoza Wakikuyu kule mlimani,
Duale huko North Eastern,
Kalonzo Musyoka anaongoza kule Ukambani, Na sija ni Oburu anaongoza huko.
Babu Owino huko Nyanza.
Hiyo ni uongo.
Saa hizi wamegawana na Babu.
Si ndio?
Yes.
Hapa pia sisi tuko na msemaji wetu ama namna gani?
Yes, Natembeya.
Ama namna gani watu wetu?
Si ndio bana, kwani ni siri?
Mambo ya kupitia kwa mabroka imefanya nini?
Imeisha.
Tunaenda kwa hiyo meza direct na tuko na numbers za kwenda kwa hiyo
meza, alafu tuungane kama opposition.
Tumekubali kwamba tutakuwa united.
Alafu by the way, Nate, watu wanasema sisi tunamchukia Ruto. Is it true by the way?
Watu wetu hatumchukii Ruto, lakini Ruto amefanya mambo mabaya sana.
Makosa yake ni gani?
Unaenda kupeana vitambulisho mpaka nje ya Kenya.
Just imagine.
Unapeana citizenship kwa watu ambao sio wa Kenya.
I wonder.
Na hawa watu wakikuja hapa wanakuja na expectations. Kuna matarajio. Ukimpatia ID huko wakati mnatangaza kazi ya ualimu, hao jamaa wako hapa.
Wanachukua kazi zetu.
Wanachukua kazi. Maana akitoa kitambulisho utasema ni Mganda, anatoa yake ya Kenya.
Bwana Rais, was that even fair?
It was not an invitation for foreigners to acquire Kenyan documents illegally.
Are you sure?
Please, wacha tucheze na mambo mengine, tusicheze na hiyo.
Kenyan identity cards will only be issued to legitimate citizens of this republic.
Mimi najua as we speak now, kuna maofisa wetu wa National Registration ambao wako upande wa Uganda wanapeana vitambulisho.
Allah. Allah.
Natembeya, are you trying to tell me that verification of citizens in Kenya was abolished?
I know for a fact.
We did not abolish verification of citizenship.
Instead,
we abolished discrimination.
Kuna watu ambao wana register voters kutoka Uganda kukuja kupiga kura hapa.
So tunachaguliwa viongozi.
Wanakuja wanachagulia viongozi wabaya na wanarudi Uganda.
Hey, wow.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Mimi nimesema haki ya Mungu, hawatakanyaga hapa siku ya kura. Haitawezekana.
Good, hapo na kusupport 100%.
Haitawezekana.
No.
Ati mgeni akuja atuchagulie viongozi hapa narudi Uganda.
Kwa line tutakuwa tunauliza wewe kwenu ni wapi?
Mama yako ni nani?
Baba yako ni nani?
Nyumba kumi wako ni nani?
Jirani yako ni nani?
Ulisomea shule gani?
Headmaster anaitwa nani?
Alafu sasa ukose kujibu.
Usipojibu hiyo maswali utajua Uganda ni mbali sana.
For once Kenya deserves respect.
Tutakukimbiza. I'm talking like this because we have a responsibility as the citizens of this republic to protect our sovereignty. Hatuwezi leta watu ambao wamelelewa kule nje kule wanapigana vita wakuja hapa ndio wakuwe Kenya, hawatapenda nchi yetu. Hata ikiwaka moto wanajua watatoroka warudi kwao.
In our government tutarudisha vetting.
Wakati tunaapishwa next year tukichukua serikali, maana tunaichukua. Wakati Ruto ana hand over namna hii, hii mambo ya kusema watu waingie na wapate vitambulisho bila vetting, executive order ya kwanza yetu ni kuondoa hiyo kitu.
In the meantime, Ruto must
Must go.
Na watu wa Sugoi tuelewane, wakati sisi tunasema must go, nyinyi mnafaa mseme must come.
Must go, must come, must do whatever.
And must go, must go, and is going.
That's the beauty of democracy.
And has to go. In Jesus' name, he must go plus his dog.
You can say whatever you want. You can chant whatever you want.
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term.
And term, Kasongo and all the others. But they don't bother me.
Simbo! Simbo! Nate, mbona rais hatakangi kuja Trans Nzoia?
Mwende mwambie President Ruto kwamba Natembeya hajamkataza kuja Trans Nzoia. Na sio lazima afanye maendeleo ndio akuje Trans Nzoia. Anaweza kuja tuambie kwamba ametenga kitu ama namna gani?
Eh bana.
Sisi hatuwezi kataa.
Na mbona hajawahi kuja by the way?
Reports naenda, oh, Natembeya amepanga watu, oh, what a heckle president. How does the whole governor who was an RC heckle the president? Heckle Ruto akusaidii.
Hazisaidii, ni kama kelele ya chura kwa ng'ombe anayekunywa maji mtoni.
Kupiga kura kuondoa Ruto ndio hazma yetu.
Na ni point hawezi kataa.
Sasa for now hata Ruto akuje kwa makosa, iko makosa kweli?
Hakuna, wacha akuje.
Vile Tormoi huwa anasema wakati ng'ombe imekuja kwa boma yako, ng'ombe ya maziwa imefika kwako jioni, kabla utafute mwenyewe unafanya nini?
Unakamua.
Unakamua ng'ombe, si ndio?
Eh bana.
Si Ruto akuja tukamue.
Mnanitumia vibaya.
Hatuwezi mkataza.
Na by the way, ni nani hao walisema asikuje?
Ah, watu ya Bungoma hadi wanasema usiende Trans Nzoia, utafanyiwa nini? Sisi ni watu wa one term, si ndio? Sisi ni watu ya one term. Lakini rais wa Kenya ama namna gani?
Oh yeah.
Ama si tuko na mwingine? Ni yule mmoja tu mpaka uchaguzi next year tuweke mwingine. So kuna freedom. Tena president hawezi omba ruhusa kuja Trans Nzoia, naomba ruhusa ya nani?
I wonder.
Na mimi akikuja pia sio lazima niende kwa mkutano yake.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Ama ni lazima?
Hakuna kitu kama hiyo.
No, it's not a must. Ni courtesy kwa sababu amekuja, lazima nimkaribishe kaunti yangu na nimwambie president watu yako ndio ongea na ama namna gani?
Hey, na ate unatukosea sasa. Sisi sio watu wake. Yo guys, thank you for watching that video mpaka hapo, si ndio? Si umefurahia? Yes. Tegea another one loading manze, na ni ile mbaya. Sasa kama una watch hii video kwa YouTube, naomba tu usubscribe, alafu like hii video ndo wa recommend kwa watu wengine, alafu sasa uniachie comment, say anything you feel about this content. If you're watching on TikTok, Facebook, Instagram, just follow me and also comment, and you can share to a group, to a friend pia wa enjoy, au sio? Juu we entertain, educate and nini? Yeah. Hizo vitu zote. And then remember, I have merchandise. I'm selling t-shirts, capes and hoodies for now. If you need one, just DM me and you'll get yours. Don't forget to follow this account, and thank you so much. Let's meet in the next video. Bye guys.